Neno la Mungu Biblia ni kitabu cha ajabu ambacho kimeishi kwa miaka maelfu, japo kimesukwasukwa hakikupoteza ukweli. Inadhihirisha kwamba linalindwa ajabu.
Kama tunawakaribisha mara tena katika kipindi chetu cha siku ya leo. Na hivi katika kipindi cha siku ya leo, mimi si peke yake, tumebahatika kuwa na waalikwa, wamejitahidi nao wamekuja. Ndio maana na hatujaendelea, itatubidi kwanza tutoe jina zetu ili muelewe wale ambao mtakao kuwa nao katika kipindi cha siku ya leo. Mimi kwa majina ni Sadiki James, na kwa mkono wangu wa kushoto kuna dada naye atatoa jina lake.
Nami kwa majina ni Ishimwe Jeanne d'Arc.
Asante sana. Na kwa mkono wangu wa kuume kuna ndugu naye atatoa jina lake.
Kwa majina naitwa Alexandre Meshaki.
Asante sana, tunawakaribisha katika kipindi chetu cha siku ya leo.
Asante.
Kabla ya kuendelea, kwa kuwa kipindi hiki ni kipindi cha kujifunza neno la Mungu, huwa tunajadili somo nyingi sana. Nitasihi dada tukabidhi katika mikono ya Mungu kisha tuendelee.
Asante Baba Mtakatifu kwa ulinzi wako bora. Umekuwa nasi, umetukubalia kufika saa hizi tukiwa wazima. Jina lako lipewe sifa. Makosa na dhambi tusamehe, majina yetu yakubaliwe ndani ya kitabu cha uzima. Mfalme wetu, tunaalika nguvu na Roho Mtakatifu uje utushiriki katika maongezi ambayo tunataka kuwa nayo, kwa sababu ni mambo yako. Tunakuomba uje utusaidie, na watakaotazama mafundisho haya yawe ya kuwajenga na kuwafalia kupitia jina la Yesu tunaomba.
Amena.
Amen.
Asante sana. Asante sana kwa kukabidhi katika mikono ya Mungu. Nawaza ninyi ni wainjilisti.
Ndiyo.
Ndiyo.
Ninyi ni wainjilisti. Na hivi kuna somo ambalo nimeliandaa. Na baada ya kuandaa somo hili nimeona vizuri niwaite ninyi wainjilisti, kwa kuwa huwa mnapata muda unaotosha wa kujifunza maandiko matakatifu Biblia. Nawaza mtatuzungumzia kwa namna ya urefu kuhusu somo ambalo tumeliandaa. Na somo lenyewe ni somo linalosema watoto kusikiliza na kutazama waelewe kana kwamba neno hili lina msingi katika Biblia.
Asante.
Kwa mlisema kwamba neno hili lina msingi, linapatikana katika Biblia, lakini sherti wandugu wanaotusikiliza na kutazama wasikie fungu ambazo mtazisoma ili wapate kuelewa vizuri sana.
Asante sana. Kwa kweli hii neno ya kusema kama watoto watii wazazi wao ina msingi katika Biblia. Ndugu yetu Meshake atatuangalilia katika kitabu cha Kumbukumbu, ni sura yake ya 5 mstari wa 16, tuone namna maandiko matakatifu yanazungumza kuhusu watoto kutii wazazi wao. Ni Kumbukumbu,
Kitabu ni cha Kumbukumbu la Torati, sura yake ni ya 5 mstari wake wa 16.
ndiyo.
Panasema hivi: waheshimu baba yako na mama yako kama Bwana Mungu wako alivyokuamuru, siku zako zipate kuzidi, nawe upate kufanikiwa katika nchi upewao na Bwana Mungu wako.
Asante sana. Pale tumekutana, Biblia inasema eti watiini baba yako na mama yako ili siku zako zipate kuwa nyingi. Na imeonekana kwamba ile ni amri ambayo Mungu ametoa, na inapokuwa amri ni amri 5 kati ya amri 10 ambazo Mungu alitoa kwenye mlima wa Sinai, na zile amri tutazisoma katika kitabu cha Kutoka ni 20 mstari wake wa 12.
Ndio.
Meshake aangalie ile shahiri tuone kama ile kweli ni amri ya 5 na namna inazungumuza.
Ndiyo. Kitabu cha Kutoka sura yake ya 20 fungu la 12 panasema hivi: waheshimu baba yako na mama yako, siku zako zipate kuwa nyingi katika nchi upewao na Bwana Mungu wako.
Unasikia?
Ina maana kwamba hii ni mojawapo wa amri za Mungu.
10, ndiyo.
Asante. Ni amri ya ngapi hii sasa?
Ya 5.
5.
Ya tano. Ndio, onyesha wazi kwamba neno hili lina msingi na umetuonyesha kwamba ni mojawapo wa amri 10 za Mungu.
Watoto wawatii wazazi wao. Wanaposema watoto, katika familia nyingi kuna watoto, kuna wazazi, kuna baba, mama na wazazi.
Ndiyo.
Lakini je, na mtu ambaye amekwisha kukomaa, hata naye ana watoto, lakini akiwa naye ana wazazi, je, huyo naye ni mtoto?
Asante. Ile ni swali nzuri kweli ambayo inaokipea mawazo ya wengi. Tunapozungumza watoto watiini wazazi wenu, atawaza labda ni wale watoto wa nyumbani, labda wangali shuleni, wale ambao hawajaoa na kuolewa bado, lakini maandiko matakatifu na ile shahiri inapatikana katika kitabu cha Walawi 19. Meshaki atusomee, ni Walawi 19 mstari wa 3. Tuone.
Kitabu ni cha Mambo ya Walawi sura yake ya 19 fungu la kidogo la 3. Tusikilize namna vile Bwana alisema, kila mtu na amche mama yake na baba yake, nanyi mtazishika sabato zangu, mimi ndimi Bwana Mungu wenu.
Asante. Kale ka kwanza kenye kanazungumuza eti kila mtu amuche baba yake na mama yake.
Amche baba yake na mama yake.
Unasikia wazungumuze tena mtoto.
Ni kila mtu yeyote yule ambaye angali na wazazi.
Ni kila mtu. Donge kila mtu mwenye angali na wazazi yake, ule iko na devoir ya kuwatii. Iko na shurti ya kuwatii.
Lakini nawaza wewe una watoto,
Ndio, nina watoto.
ina maana kwamba nao ungali una wazazi, lakini nao una baba, una mama, ina maana nawe una amri hii inakuhusu.
Na wazazi wangu wote wapo. Ndio. Inanihusu kabisa.
Inamlenga pia.
Hata kama una watoto, inakubidi nawe uwaheshimu wazazi wako.
Ndio.
Ndiyo.
Ndio kabisa.
Mbele ya wazazi wako wewe ni mtoto.
Ndio.
Kwa sababu fungu hili yalo limedhihirisha ya kuwa mtu ni yule ambaye anajua kufikiri, kutambua mazuri na mabaya, yeye pia naye
Asante sana.
Ndio.
Naye ana jukumu la kuwatii wazazi wake.
ana jukumu la kuwatii wazazi.
Hata mtu awe na umri wa miaka sijui 50, 50, akiwa na wazazi wake ni jukumu lake awatii, kama vile hata na watoto wachanga sherti wawatii wazazi wao.
Awatii. Ndiyo. Ndiyo.
Asante.
Asante sana. Swali ambalo nitaliuliza ndugu hapa Meshaki. Nisikia kwamba somo hili linasema watoto watini wazazi. Imetuonyesha kwamba kwa kweli hii ni mojawapo wa amri 10 za Mungu.
Ndiyo.
Na jambo lingine ambalo nitawashukuru ambalo mmetuonesha, nawezekana wandugu wanaotusikiliza hata na kutazama, wao walikuwa wakifikiri kwamba wanaposema watoto tu huwa wanaona watoto wachanga, huenda ni vijana ambao hawajaoa, lakini umetupandisha na kutuonesha kwamba kila mtu yeyote ambaye ana baba na mama yake ni mtoto mbele za wazazi wake, na sherti awatii, hata awe ana umri wa kiasi gani, sherti atii wazazi wake.
Kabisa. Ndio.
Sasa wanaposema kutii wazazi inasikilikana wazi.
Ndiyo.
Je, zaidi ya kutii wazazi hakuna mambo mengine ambayo sherti watoto wafanyizie wazazi wao?
Asante sana kwa swali hili nzuri ambalo linataka kujua, je, watoto wanaishia tu kwa kutii wazazi? Kiwa mtu anapokuwa na mzazi nyumbani tu amutii, hakuna mambo mengine ambayo mtoto anaweza kuongezea, si ni vile?
Ndiyo.
Katika vitabu ambavyo huwa tunaviaminia, kuna kitabu kimoja ambacho kiliwahi kuzungumza kuhusu amri hii, kwa sababu tumesema ni amri mojawapo ya 10 ambazo Bwana alizozitoa kwenye mlima wa Sinai. Amri hii ya 5 katika kitabu ambacho nitaweza kukisoma, ingawaje ni lugha ya kigeni, nisikie vile mwandishi huyu amri hii ya 5. Tutasaidiana hata na kwa matafsiri, kwa sababu huwa tunasoma kujifundisha na kuwafundisha wengine, si ni vile?
Ndio.
Kama vile sisi ni watoto, lazima tuelewe mambo haya. Panasema hivi: d'après le cinquième commandement, tumesema kuwa waheshimu wazazi wako na baba yako na mama yako ni amri ya 5.
Ndio.
Aseme kuhusu amri hii ya 5, les enfants doivent non seulement respecter leurs parents et leur obéir, mais encore les entourer d'affection. Kuna jambo lingine ambalo limeongezeka.
Ndio.
Aseme si lazima watoto tu wawatii wazazi wao na kuwaogopa, lakini watoto pia waongezee jambo lingine, wawazungushe upendo.
Wazingire na upendo.
Wazingire wazazi wa zaidi ya kuwatii sherti.
Wazingire na kutii, sinjo kurespecte.
Ndiyo.
Ndio.
Obéir si ni kuheshimu. Obéir ni kuheshimu, respecter ni kutii, si vile?
Ndio. Ndio.
Zaidi ya mambo haya yote, watoto tena wawazungushe wazazi wao nini? Upendo.
Upendo.
Upendo zaidi ya kuwatii wawazungushe upendo.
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 Ndiyo.
Jambo lingine ambalo mwandishi aliwahi kuligusia alisema, Et de tendresse, alléger leur charge. Lazima na watoto sijui namna wapunguze hata kwa mizigo kwa wazazi.
Wapunguze mizigo ya wazazi.
Uko sikia, wawapunguzie mizigo.
Ndi.
Wapunguzie mizigo. Nitauliza dada, wanaweza wapunguzia mizigo namna gani? Watoto wanaweza punguza mizigo za wazazi wao namna gani?
Asante sana.
Tutatoa mifano.
Mfano ya kwanza ndatoa, unaona unaweza kuwa uko na wazazi labda wako kwenye fasi ambapo kunakuwa kazi ya kulima, lakini wao hawana tena nguvu. Wale wako na shamba lakini nguvu hawana. Wewe mtoto yao ambao umekwisha kukomaa na wewe umepata ka nguvu fulani kipesa, unapasha wasaidia, unezi watumia watu wa kulima, unawalipa pesa zako, hata unawauzia mbegu ya kupanda shambani, hata wanakosewa na nguo na vazi unawauzia, hata kuwasaidia. Unezi kuwa uko mtoto ushabarikiwa, Mungu ashakubariki, wazazi yako wanahangaika, wanaishi kule mbali kwenye kufikake na mai ya kukunya haikuwaki, kwenye maisha iko ngufu mpaka wenyewe wako na nguvu za kubeba mizigo njo waishi ile fasi. Wewe uko muvile unaishi vizuri na mke na mume na watoto, lakini unakutana wazazi wako wanateseka. Ni sherti ungewasaidia, hata unawatafutia fasi ya kuishi, unaonesha kama unawajali wasikose chakula, na kwako kunyumba ulimwanga chakula. Unaona ile njo fasi ya kuwapunguzia nini mizigo.
Charge.
Ina maana hata na watoto ambao ni wangali wadogo, wenda ni vijana, wanaweza saidia wazazi wao, wanapunguza mizigo zao hata kwa kazi za kawaida nyumbani,
Ndiyo.
Ndi.
kufua nguo, kuandaa chakula, kushota maji.
Kushota maji, ni mambo hayo yote yanastahili.
Huwa nakutana wazazi wanaingia wanaenda shota maji, wanapika chakula huku wa vijana wakiwa wanakaa nyumbani. Hilo ni jambo nasikia kwamba si jambo nzuri.
Pale nina kitu ya kuongezea. Utakutana leo hii watoto wengi wamekwisha kujifanya watoto ambao hawatii wazazi. Unakutana mama atachukua bido anaenda shota maji, kiana wake wa miaka 20 iko naenda tembea tu njo kazi, anaenda cheza kabumbu. Unakutana mama iko nakamata manguo anajifulia, fie wa kukomala iko munyumba. Unakutana mama nja anahusika na kazi zote za munyumba, fie makucha, kazi yake ni kuacha makucha zinafika huku, asiguse chungu, asisirite, asisukule, asifue mavazi. Vrema ile yote watoto ambao ni watiifu hawapashi fanya mambo kama na yale.
Asante sana, lakini ulikuwa natoa nyongezo, lakini ndugu ataendelea.
Mwenyekiti, hapa kuna jambo ambalo tena mwandishi aliwahi kuligusia, ni jambo la muhimu sana kwa wakati wetu. Eti les enfants doivent veiller sur leur réputation. Watoto wajihadhari sana wasiwaaibishe wazazi wao. Tumeelewana hapo?
Ndi.
Wasiwaibishe wazazi wao. Wanaweza waaibisha namna gani?
Wasiwaaibishe wazazi wao.
Inawezekana mtoto amwaibishe mzazi wake katika njia gani?
Hayo yanatendeka na tunayaona kwa macho yetu. Hata katika mji ambao tunaishi, pale ambapo wasikilizaji wanaishi, unakuta watoto hawashikiki.
Ndio.
Mama anapotaka kumtuma mtoto, mtoto hataki, wala mtoto alikwenda kuzurura zurura huko huko, anageuka anakuwa mwizi. Atakapokuwa ameshikwa huko, mtoto huyu amewaibisha wazazi.
Ndi.
Watakapomuona, tazama wewe, wewe ni Sandra, baba yako si ni mtu fulani.
Mtoto wa fulani.
Ha, kumbe na hawa nao wanafanya jambo hili. Wazazi wanapata aibu kupitia huo nani, huyo mtoto.
Mtoto.
Yawezekana aweze kuwa ni msichana nyumbani ambayo hajichukui vizuri, haheshimu wazazi wake, anazunguka huko na huko. Kwa bahati mbaya, ikitokea bahati mbaya kwake anachukua huko ujauzito, si wazazi ndio huwa wanapata hiyo haya?
Ndiyo.
Nyumbani unasikia msichana fulani wa mama fulani alichukua ujauzito haramu. Wazazi wanaaibika kupitia huo nani, huyo mtoto.
Mtoto.
Amri hii ya tano inatuambia tusiwaheshimu tu, bali na tuwe tunajilinda na mambo ambayo yanaweza kuwaaibisha nini wazazi wetu.
Mtoto afanye iwezekanavyo amheshimishe mzazi wake, asimdharaulishe watu, asimdharau mzazi wake kupitia tabia zake mbaya.
Asimuaibishe. Ndivyo imenenwa hapa.
Ndiyo maana ya jambo hili.
Ndiyo.
Ndiyo.
Lingine limesema Constituer l'appui et la consolation de leur vieillesse. Na usiwaache hata katika uzee wao. Dada aliwahi kuyagusia hapo.
Hawa hasa ni watoto ambao ni watu wakubwa, lakini wana wazazi wao.
Wana wazazi ambao wameshazeeka, mimi na gari na nyumba nzuri.
Ni wazee
Kisha baadaye wazazi wangu wanaishi huko milimani. Lazima niwafuatilie moja kwa moja kwa sababu nao walinisaidia. Singeliweza kupata maisha ambayo niko ikiwa wazazi wangu walinitupilia.
akukuchunga
Lazima na mimi niwaendelee kuwasaidia. Kumbe hii amri haiishie tu kwa kuwaheshimu, bali na kuwasaidia katika mambo mengine. Ndivyo ilivyo mwenyekiti.
Asante sana. Na maana kwamba kwa watu ambao ni wakubwa, wana umri, ni watu wakubwa, lakini wakiwa na wazazi, sherti wajali wazazi wao katika uzee wao.
Ndiyo.
Hili ni jambo ambalo sherti watu watafakari sana na waelewe, kwa kuwa huwa naona mtu amekomaa, amepata hata na pesa, ana namna ya kuishi, lakini unakutana wazazi wake wanaishi katika hali ambazo si nzuri, na huku anajidai kwamba yeye anatii wazazi.
ya kusumbuka
Kulingana na namna ambavyo nimesoma mimi nasikia kana kwamba hawatii, kwa kuwa ana jukumu
Ya kuwalea.
la kuwalea, la kuwashughulikia kama vile walivyomlea na kumshughulikia alipokuwa angali mtoto
mchanga
Kumbe mwenyekiti, kuhusu sheria hii wengi watapata hukumu siku ya mwisho.
mchanga.
Sababu wakati wewe unapoishi maisha ya raha na wazazi wako wanasumbuka huko, wanalaumika, wao wananungunika, sauti zao zinafika mbele za Bwana. Utakapofika kwenye kiti cha hukumu, Bwana atakuhukumu kwa sababu wewe haukujali jamaa yako, haukuwaheshimu wazazi wako.
Kabisa.
Asante sana. Swali lingine ambalo nitauliza ni hili. Sasa tumesikia kwamba ni wajibu, ni shurti kwa watoto wawatii wazazi wao.
Wow.
Lakini je, sherti watoto wawatii wazazi wao katika kila jambo?
Hapana mwenyekiti. Maandiko matakatifu yaliwahi kugusia kuhusu hilo. Ndio, ni sheria kutii, lakini si kwa kila kitu. Nataka tutoe fungu moja. Dada atasoma hapo ikiwa iko tayari. Ni Waefeso sura yake ya 6 mstari wa kwanza.
Kama umepafika
Mimi
Unaweza soma
soma.
nipasome, panasema hivi: enyi watoto, watiini wazazi wenu katika Bwana, maana hii ndiyo haki. Watoto tuwatii wazazi wetu katika
Bwana
mambo mazuri.
mapendezi ya Mungu
Tuwatii wa nani? Wazazi wetu.
watoto wa wazazi.
Lakini katika mambo mabaya fungu hili linakataza tusiwatii. Tuwatii tu katika nani? Katika Bwana.
katika Bwana.
Najua dada yangu anaweza kuongeza hapo kuhusu
Kuhusu ile shairi ambayo umeisoma, mimi taweka tu mfano. Utakutana mzazi iko na mtoto wake pale, labda umaskini umewakamata. Wanajua fulani ambaye ni jirani iko na kitu. Unasema mtoto wangu uende uchukue TV ya kwa fulani tuiuzishe, itamaliza umaskini wetu. Pale ni mzazi nje anakutuma, lakini anakutuma kufanya nini?
Zambi.
Kuiba. Pale ukamdharau, unamwambia papa sitaenda, ile ni dhambi. Mbele ya Mungu hauna hukumu.
Na maana kwamba sherti ni kuwatii katika mambo mazuri.
Mazuri.
Ndiyo kabisa.
Lakini ikiwa wenda ni mzazi, ina maana kwamba kuna wazazi hata ambao ni wabaya. Ikiwa wenda ni mzazi ambaye hamche Mungu, hata hatii na sheria za nchi, anaenenda kinyume na sheria, anatuma mtoto wake katika mambo mabaya, huenda wizi na mambo mengine, si vizuri mtoto atii mambo kama na yale.
Ndiyo.
Na mwenyekiti, isipokuwa tu kukutuma uende iba, lakini amri za Bwana zinatukataza mambo mengi. Kama vile amri ya 4 zinatuambia tukumbuke siku ya Sabato na tuitakase.
Ndiyo.
Kuna watoto ambao wao wanakubali hizo sheria, wao wanatii Sabato, lakini wazazi wao hawazitii. Kwa bahati mbaya unaweza onekana kunapokucha mtoto anapojiandaa aende kanisani, unasikia mama au baba anamwambia, Ketia, Mary, chukua huu mtungi, nenda ukashite maji huko. Amri inasema usifanye kazi yeyote.
Siku ya Sabato.
Mtoto anapokataa, hapo hajakosea, hajafanya dhambi, kwa sababu yeye ametii amri ya Bwana na amemheshimu Mungu.
Ndiyo.
Hapo mzazi anaweza akakasirika na kumlaumu mtoto, mtoto huyu ananidharau, lakini mbele za Bwana mtoto huyu hana lawama, kwa sababu ameshika amri takatifu ya nani?
Ndiyo. Ya Mungu.
Ya Mungu.
Asante sana. Nawaza wapendwa wanaotusikiliza wanawafuata vizuri sana. Na swali ninalo la mwisho ni swali linalosema ni jambo gani litakalowapata watoto wasiotii wazazi wao, watoto ambao huwa wanakataa kuenenda chini ya sheria za wazazi wao.
Ambao hawatii wazazi, hawapendi wazazi, wanaaibisha wazazi wao, hata na hawajali wazazi wao katika mambo yote yale, watapatwa na hasara gani?
Ndiyo.
Utajibu swali hilo.
Kufuatana na maandiko matakatifu, ndugu atatusomea katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati ni 27 mstari wa 16. Tuone mambo gani itakayowapata watoto ambao hawatii wazazi wao.
Bwana alikuwa ametoa agizo kwa watoto hao ambao hawawatii wazazi. Kumbukumbu la Torati sura yake ya 27:16 panasema hivi: na alaaniwe amdharauye babaye au mama yake, na watu wote waseme amina.
Amina. Unasikia? Kufuatana na gisa amesoma, inasema alaaniwe mtu yeyote asiyemtii baba yake na mama yake. Ni laana.
Na watu wote waseme amina.
Je, kuna mtu ambaye atafurahia laana? Hapana. Kila mtu anapendaka abarikiwe, apate baraka. Ingawaje utadharau wazazi, unafanikiwa, unamiliki pesa na manyumba na magari, lakini mbele ya Mungu unayo laana sababu haukutii wazazi wako. Asante.
Asante. Ina maana kwamba watoto ambao watakataa kuwatii wazazi wao, kuwapenda, kuwaheshimu, watalainiwa,
Hapa imenena kuwa watapata laana.
Watapata laana.
watapata laana.
Ni Mungu yeye mwenyewe ndiye aliyeandikisha. Si wazazi ndio watawalaani, lakini ni sheria ya Bwana.
Aha. Wao watapata laana kwa kuwa hawakutii wazazi wao.
Ndiyo. Na nyongezo pale, ukarudia katika kitabu cha Kutoka 20 mstari wake wa 12, pale ambapo tulisema uheshimu baba yako na mama yako ili siku zako zipate kuwa nyingi katika nchi upewayo na Bwana Mungu wako.
Ndiye. Uheshimu baba yako na mama yako ili siku zako.
Ile nchi sie wote tunajua kama ni mbingu. Kumbe mwenye hashike ile amri ya tano ya kuheshimu baba yake na mama yake, na mbingu hatapata. Njoo laana yote ile.
Ina maana kwamba mtoto anayekataa kuwatii wazazi wake huwa anakataa na kumtii Mungu.
Ndiyo.
Ndiyo. Juu ni amri ambayo Mungu aliweka. Wakati anaidharau na Mungu amemdharau na hatafika mbinguni.
Asante sana, tunawashukuru kwa majibu ambayo mnaendelea kuyatoa, na ninafikiri wazi kwamba ndugu wanaotusikiliza hata na kutazama nao wamewafuata vizuri sana. Mbarikiwe sana.
Asante sana.
Neno ambalo tulikuwa tunalizungumzia na neno ambalo lilisababisha niwaalike lilikuwa nasema watoto watiini wazazi wenu. Mmetuonesha vizuri sana kwamba neno hili ni mojawapo wa amri 10 za Mungu, na wametuonesha wazi kwamba wanaposema watoto si watoto wachanga tu wanaowazungumzia, hata na watu wote ambao huenda wanaweza kuwa na umri ni wakubwa, lakini wakiwa na wazazi wao nao ni watoto mbele ya wazazi wao,
Ni watoto.
Ndiyo.
inawabidi wawatii nao. Jambo ambalo nimezingatia sana ni kwamba ndugu ametusomea kwamba si kuwatii tu, lakini zaidi ya kuwatii, sherti watoto wawapende wazazi wao, wawasaidie katika mizigo za maisha, wawasaidie katika kazi zao. Zaidi ya hayo, wamesema kwamba hata na wawajali katika uzee wao, wale watu wazima hasa ambao wana wazazi, sherti wawajali katika uzee wao. Nawaza kwamba wandugu wanaotusikiliza wametufuata sana vizuri, na tunawashukuru wapendwa kwa kuwa mmejitahidi na kufika hapa. Mbarikiwe sana.
Asante.
Na siku zijazo nawaza nitakapowaalika mtajitahidi na kuja.
Mungu
Tuko tayari.
tutakuwa tayari.
Asante sana. Tunawashukuru sana na tunashukuru pia wasikilizaji wetu ambao wanatusikia hata na kutazama, na tunaendelea kualika kufuata mafundisho yetu tofauti kwenye mtandao wa YouTube. Ni kuingia kwenye Mabongisi, hapo kuna mafundisho mengi sana katika lugha ya Kiswahili hata na Lingala, hata na tuna mtandao mwingine kwenye YouTube La Reforme, hapo kuna mafundisho katika lugha ya Kifaransa, hata na tuna ukurasa wa Facebook La Reforme, hapo nako kuna mafundisho katika lugha ya Kifaransa. Tunaendelea kualika kufuata mafundisho haya kwa kuwa siku kwa siku huwa kunawekwa mafundisho. Muendelee kufuata mafundisho haya, mbarikiwe sana.
Amina.
Asante.
Kwa hivi basi, kwa kuhitimisha kipindi chetu cha siku ya leo, nitamsihi ndugu Meshaki atukabidhi katika mikono ya Mungu na tukihitimisha.
Tunyenyekee kwa ombi. Tunakushukuru Bwana Wewe ambaye umetupatia muda mzuri huu wa kuweza kuzungumza na wasikilizaji wetu, jina lako lipewe sifa.
Amena.
Katika sheria hii tumeona ya kuwa lazima watoto wawatii wazazi. Hawa ambao wanatufuata lazima Roho Mtakatifu awavuvie, ikiwa alikuwa na mwenendo mubaya ashike kanuni za amri takatifu na sheria, atakapowaheshimu wazazi wake siku ya Kiyama apate kurithi ufalme wako.
Amena.
Utuongoze katika mambo mengi, tunaombea mibaraka kutoka kwako katika jina tukufu la Yesu Kristo, amena.
Amena.
Neno la Mungu Biblia ni kitabu cha ajabu ambacho kimeishi kwa miaka maelfu, japo kimesukwasukwa hakikupoteza ukweli.